Wiki kadhaa ambazo zimepita, msanii Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram alitangaza kwamba mwezi wa 8 atatangaza wasanii wapya kwenye rebo yake ya Konde Music ambao wamepata bahati ya kusainiwa. Na of course tunafahamu kabisa kwamba baada ya Harmonize kuondoka kwenye rebo kubwa hapa Tanzania ya WCB, akaweza kufungua rebo yake ambayo ni Konde Music, ambayo hadi sasa hivi inamiliki msanii mmoja ambaye ni Ibra. Na baada ya kumtangaza msanii huyo, tuliona vibe ambalo alipata, lakini pia mashabiki wakawa wamempokea kwa ukubwa sana, na ukizungumzia kipaji chake pia kilikuwa kinaonyesha ama kinakidhi mahitaji ya rebo ile ya Harmonize. Sasa baada ya hapo watu tukategemea kuona kwamba safari inaendelea na Harmonize pamoja na msanii wake Ibra, kwamba huu mwaka utaisha akiwa na msanii wake huyo huyo Ibra. Lakini Harmonize kupitia ukurasa wake akawaambia mashabiki kwamba hajaishia hapo, kwamba kuna wengine watatu ambao wapo ndani, muda wowote ataweza kuwatangaza. Sasa watu wakajiuliza kwamba ni nani hao ambao wamepata fursa ama bahati ya kusainiwa na Harmonize. Tukizungumzia Harmonize, ni moja ya msanii ambaye pia hapa Tanzania sasa hivi anafanya vizuri, lakini pia anajua soko zima la nje lilivyo. So tunaamini kabisa kwamba msanii yoyote ambaye atapata bahati ya kusainiwa na Harmonize, basi amepata bahati kubwa na anaweza akawa msanii mkubwa kwa muda mfupi, kwa sababu Harmonize amekuwa na connection kubwa sana. Tukiangalia hata kwa Ibra, baada tu ya kutangaza tumeona kolabo mbalimbali za nje, hususan Nigeria ameanza kuziachia. Tukizungumzia Joeboy sasa hivi anafahamiana na Ibra, lakini pia tayari kuna nyimbo ambayo ameimba naye Ibra, kitu ambacho tunaamini kabisa kwamba ukiwa kwenye rebo ya Harmonize ni rebo ambayo inaweza kumfikisha msanii sehemu kubwa zaidi. Sasa kwa upande wangu, baada ya kupokea taarifa kwamba Harmonize mwezi wa 8 anatangaza wasanii watatu kwa pamoja, kitu ambacho mimi pia nikastuka nikasema kwamba hebu nijaribu kukaa chini na kujiuliza ni nani ambaye ampata bahati ya kusainiwa ama wamepata bahati ya kusainiwa kwenye rebo hiyo. Sasa kwa jinsi ambavyo nimefikia sasa hivi na kugundua kwamba kuna moja ya msanii ambaye alikuwepo ama alikuwa na ukaribu na Harmonize, lakini sasa hivi amekuwa yuko benchi sana, ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba yupo ama amesainiwa na Harmonize. Msanii mwenyewe ni Country Boy. Country Boy amekuwa na ukaribu sana na Harmonize, kitu ambacho kinaonyesha kabisa asilimia 90 ni kwamba amekula dili la kusainiwa kwenye rebo hiyo ya Konde Music, na nitakutajia vitu kadhaa ambavyo vinasababisha mimi niamini kwamba Country Boy tayari amekula shavu la kusainiwa na rebo hiyo ya Harmonize, kwa sababu pale katikati kulikuwa na ushikaji mkubwa sana kati ya Harmonize na Country Boy, na baadhi ya nyimbo kadhaa alikuwa akionekana za Harmonize, lakini pia kolabo ya watoto ambayo alifanya Harmonize pamoja na Country Boy ilikuwa ni sababu kubwa ya ushikaji wao kuongezeka zaidi. Lakini pia tukiangalia fanbase ya Country Boy design kama sasa hivi kuna vitu hafanyi, yani kwamba zile party za washikaji zake haonekani sana, lakini pia kuna baadhi ya maeneo haonekani kabisa. Na tukiangalia kwa upande wa Estokizi, Estokizi ni moja ya mtu ambaye ana ushikaji mkubwa sana na Country Boy, lakini hapa katikati zaidi ya mwezi mmoja hakuna ukaribu wowote kati ya Country Boy pamoja na Estokizi. Aende studio kwake, na hata akienda basi hakuna zile picha picha kupostiwa Instagram. Hilo la kwanza. Lakini pia la pili ni kwamba kwenye ukurasa wa Instagram wa Country Boy, cha kwanza alibadilisha jina, alikuwa akitumia Country Boy Tanzania TZ, lakini sasa hivi anatumia Country Wizzy, kitu ambacho pia sababu ya pili. Lakini pia akafuta Instagram kwenye akaunti yake, akafuta picha zote, alafu akaposti maneno ambayo ni picha, yani design kama ya picha hivi, lakini yani ni maneno. Akaiposti ile posti yake ya kwanza, akasema ilikuwa imeandikwa hivi: "Time to change game", lakini kwenye caption akasema "Unaungana na mimi", alafu akaweka "EP is coming", yani kwamba huu ni muda wa kuchange game, yani kubadilisha muziki, lakini pia yuko tayari kwa EP, kitu ambacho pia tuna relate na yale maneno ya Harmonize kwamba anataka kutangaza wasanii wapya, na makini kwamba Harmonize hawezi kutangaza wasanii watatu wapya, kitu ambacho pia Inakuwa ni sababu ya kuamini kwamba Country Boy inakuwa ni moja ya mtu ambaye atakuwa anatangazwa mwezi wa 8 kwamba ni msanii wa Konde Music, kwamba hawezi kutangaza wasanii watatu kwa wakati mmoja, kwa sababu kumtoa msanii kutoka chini kumpeleka juu ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kuna pesa nyingi ambazo unatakiwa utumie, lakini pia umuandae, ushawishi watu waweze kumsupport. Kwa hiyo haiwezekani kabisa kwamba wasanii watatu watoke kwa wakati mmoja, kwamba watambulishe kwa wakati mmoja alafu wote ni ma underground, kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Lakini pia hiyo ni sababu ambayo mimi inanifanya niamini kabisa kwamba Country Boy ni moja ya msanii ambaye amepata bahati ya kusainiwa na Harmonize. Ukiachana na hilo, pia Harmonize alialikwa na Rais Magufuli kule Dodoma, na tunakumbuka ile siku walikuwa wasanii mbalimbali wamealikwa, lakini pia Diamond Platnumz, Alikiba, Nandy na Harmonize walikuwa ni moja ya wasanii pia ambao walipata bahati ya kualikwa na walikaa meza moja. Ni kitu kikubwa sana, na of course nadhani ulishuhudia kile ambacho kikiendelea kule Dodoma. Sasa katika msafara wa Harmonize, kitu ambacho kilinishangaza ni kwamba Country Boy alikuwepo. Yaani kwenye ile timu ya Harmonize, Country Boy alikuwepo. Hii inamaanisha tena kwamba kuna ukaribu zaidi ya urafiki kati ya Harmonize na Country Boy, na hii inamaanisha kwamba tayari itakuwa ameanza kufanya kazi na Harmonize na tayari amesaini, ni msanii mojawapo wa rebo hiyo. Na kitu ambacho pia watu wengi hawajafahamu kwamba zamani kulikuwa na ukaribu mkubwa wa Country Boy na Diamond Platnumz, lakini sasa hivi hatuoni kabisa ule ukaribu ambao ulikuwepo zamani. Tukiangalia kwenye video ya Diamond Platnumz ya Kanyaga, kulikuwa na uwepo wa Country Boy, yani ukienda kuangalia video yake utamuona Country Boy mule. Lakini kitu kingine ni kwamba ile nyimbo ilitoka baada ya Harmonize kuondoka WCB, kwamba video ndo ilifuata alafu Harmonize alikuwa nyuma, yani kwamba Harmonize alivyoondoka ile video ndo ikatoka. Kwa hiyo kulikuwa na ukaribu wa Country Boy na Diamond Platnumz, lakini sasa hivi hatuoni ushikaji wowote kati ya Diamond Platnumz na Country Boy. Hii pia inamaanisha kwamba tayari kuna biashara ipo kati ya Harmonize pamoja na Country Boy inayomfanya Country Boy asiwe na ukaribu na Diamond Platnumz, kwamba tunafahamu kwamba kuna bifu ambayo inaendelea ambayo wao wawili kati ya Harmonize na Diamond hawako tayari kuitangaza mbele ya watu, lakini inaonyesha wazi kwamba sio watu wa kupiga story tena. Kwa hizi hii ni sababu ya kibiashara zaidi, kwamba kuna visababu ambavyo sisi hatuvijui, lakini wao wanavijua na wana bifu fulani chini chini. Sasa ukiwa upande wa Harmonize hauwezi kuongea na upande wa Diamond, lakini pia ukiwa upande wa Diamond hauwezi kuwa na ushikaji sana na upande wa Harmonize. Hii pia inamaanisha kwamba Country Boy tayari amekuwa na ukaribu zaidi, ama amekuwa yupo kwenye rebo ya Konde Gang, ndo maana hakuna ukaribu tena ule ambao ulikuwepo kati ya Wasafi ama Diamond na Country Boy. Lakini pia ukija kwa S2Kizzy, kama nilivyokuambia kwamba walikuwa ni washikaji sana kati ya S2Kizzy na Country Boy, lakini sasa hivi hatuoni ule ushikaji kwamba Country Boy anafanya kazi na Harmonize, lakini S2Kizzy anafanya kazi na Diamond. Na kama nilivyokuambia kwamba hao wawili, yani ukiwa kwenye upande fulani hauwezi kuwa na uhuru na upande fulani, yani hata kama ulikuwa na ndugu yako kule hauwezi kuwa na urafiki sana kuonyesha ile mnashirikiana, kwa sababu za kibiashara zaidi, kwamba watakufikiria vibaya kwamba labda wanavujisha siri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu kama hiki ambacho nimekiona mimi kwamba kati ya Country Boy na Harmonize, basi hawa ni mtu na bosi wake, kwamba sasa hivi tayari biashara imepamba moto, kwamba Country Boy kala shavu la kuwa mmoja ya msanii ambaye pia amepata bahati ya kusainiwa kwenye rebo ya Harmonize ambayo inafahamika kama Konde Music, ambaye hadi sasa hivi tunafahamu kwamba kuna msanii mmoja tu ambaye ni Ibra, lakini tunasubiri mwezi wa 8 kuona huyo au wasanii watatu ambao watapata bahati ya kutangazwa kwamba tayari wamekula shavu la kuwa wasanii ambao wanaongozwa na Harmonize, lakini pia na timu mzima ya Konde Music ambayo pia ni rebo mpya kwenye muziki wetu wa Bongo Flava. Lakini pia hii ikiwa kweli kwamba Country Boy ameweza kusainiwa itampeleka mbali, kwa sababu tukiangalia kwa hapa Tanzania hakuna rapa ambaye anatuwakilisha kimataifa kabisa. Na ukiangalia hata hii post ya Country Boy amesema kwamba ni muda wa kuchange game, kwamba anaenda kimataifa zaidi, kwa sababu hapa Tanzania tunafahamu kabisa kwamba ni moja ya rapa ambaye anafanya vizuri kabisa na ni moja ya rapa ambaye anaweza akasimama sehemu na ukaamini kabisa kwamba yes, huyu ni rapa ambaye anawakilisha Tanzania. So hizo ndio story ambazo zimezidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment kwenye comment section, niambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend kwamba yaweza kuwa kweli Country Boy amesainiwa kwenye hiyo rebo ya Konde Boy. Lakini pia niachie ujumbe kwamba je, kama ameweza kupata bahati hiyo unahisi kwamba game itakuwaje? So hizo ndio story ambazo zimezidi kutrend, lakini pia endelea kugusa button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia turn on notification ili uweze kuwa wa kwanza kupata update zetu pindi ambapo takuwa na kusanua.